Mkuu wa Jeshi la Polisi kitengo cha usalama barabarani nchini, Kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Polisi Wilbrod Mutafungwa ameyazuia mabasi hayo asubuhi alipofanya ziara ya kushtukiza katika kituo kikuu cha mabasi cha mkoa wa Mbeya.
Zoezi hili linaloendelea ni watangazie madereva, hii ni operation maalum na operation hii itakuwa endelevu. Lengo ni kuhakikisha kwamba magari yanayotembea barabarani yanatembea magari ambayo ni mazima. Magari mabovu hayatakiwi kukaa barabarani, yanatakiwa kwenda garage kwa ajili ya kurekebishwa ili yaweze kutumika kwa matumizi mengine kama kusafirisha abiria au mambo mengine. Hairuhusiwi kamwe kutembeza gari bovu barabarani. Sasa basi, wale ambao namba zao zimeng'olewa, ni maelekezo yetu kwamba usije ukathubutu kuingiza gari lako barabarani.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Rich Matei amesema zoezi la ukaguzi wa mabasi hayo litakuwa endelevu ili kuhakikisha wananchi wanasafiri bila kupata matatizo njiani.
Zoezi la ukaguzi wa magari litakuwa ni zoezi endelevu. Niwasihi sana madereva, hakikisheni kabla ya kuleta gari lako stendi unajiridhisha kwamba gari hilo ni safi na lina uwezo wa kutembea. Katika magari 32 yaliyokaguliwa, kama mlivyosikiliza taarifa, magari 12 ni mabovu, hayawezi kuendelea na safari. Hiyo ni hatari sana. Naomba pia na abiria watuelewe, lengo letu sio kuwafanya msiendelee na safari. Lengo la jeshi la polisi ni kuhakikisha kwamba safari mnayokwenda inakuwa safari salama.
Upande wake, mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Mbeya, Meloe Buzema, amesema kikosi chake kitaendelea kukagua vyombo vyote vya usafiri ndani ya mkoa huo ili kuzuia matukio ya ajali na kuwataka madereva wote kuzingatia sheria za usalama barabarani.
Afande, katika zoezi hili la ukaguzi ambalo tumelifanya asubuhi hii, jumla ya mabasi au magari ya abiria 32, magari makubwa yameweza kukaguliwa, lakini katika magari hayo magari 12 yamekutwa na ubovu mkubwa ambao yameweza kuondolewa namba zao kwa ajili ya marekebisho, lakini magari matano yamekutwa na ubovu wa kawaida na magari 15 yamekutwa yakiwa mazima kwa ajili ya kuendelea na safari. Afande, lengo ni kuhakikisha kwamba vyombo hivi vinavyosafiri barabarani vinakuwa salama.
Nikiripoti kutoka hapa jijini Mbeya, mimi ni Grace Mwakalinga, EATV.